Ufalme wa Mungu unadhihirika tunapojisalimisha mbele za Bwana. Yohana 14:21. Yohana 14:21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yesu alikupenda akajitoa msalabani kwa ajili yako, lakini lengo lake akupende na ajidhihirishe kwako. Yawezekana anakupenda lakini adhihirike kwako. Ukitaka adhihirike, lazima ujisalimishe katika ufalme wa Mungu. Lazima ukubali kutawaliwa na mamlaka ya Mungu katika maeneo yote ya maisha yako. Maana kama Yesu ni Bwana, maana yake yeye ndiye mwamuzi wa mwisho kwenye maisha yako. Sasa mahali pengine anasema, kwa nini mnaniita Bwana ikiwa hamtaki kuyashika ninayoamuru? Sasa kabla sijajibu, neema inatuwezesha ili nini? Kuna tofauti ya ufalme wa Mungu na ufalme wa giza, na ukipenda ufalme wa dunia. Maana Biblia inasema sisi ni wa Mungu na dunia yote yakaa juu ya yule mwovu. Ziko tofauti, kama unapenda kuandika niseme chache. Tofauti ya kwanza, katika ufalme wa Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndiye anayetawala na Yesu ndiye mfalme. Katika ufalme wa giza, Shetani na malaika zake ndio wanaotawala na Shetani ndio mfalme, ameitwa mfalme wa dunia hii. Katika ufalme wa Mungu, maarifa yanapatikana kwa ufunuo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Maarifa yanapatikana kwa ufunuo, revelation knowledge, na tunayajifunza kwa imani. Katika ufalme wa giza, maarifa yanapatikana kwa milango ya fahamu ya mwanadamu, yanategemea akili na nguvu za giza. Katika ufalme wa Mungu tunafanya kazi kwa imani. Katika ufalme wa giza wanafanya kazi kwa woga. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 kwamba hatukupewa roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipewa roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba. Warumi 8:15, kwa maana mkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mpokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Kwa hiyo ufalme wa giza unaoperate kwa hofu, hofu ya mauti. Na sisi tumekombolewa kutoka katika hofu ya mauti ili tusio watumwa wa yule mwovu. Katika ufalme wa Mungu tunamtegemea Mungu kuwa mpaji wa vitu vyote. Ndiyo source ya mafanikio yetu, ndiyo asili ya utoshelevu wetu. Katika ufalme wa giza wanategemea juhudi binafsi na watu wengine. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu amfanyaye kuwa kinga yake. Na wanategemea nguvu za giza.
Sio kwamba katika ufalme wa Mungu hatuna juhudi. Sio kwamba katika ufalme wa Mungu hatutumii akili. Tuna juhudi nyingi, tunatumia akili, hatutegemei akili, hatutegemei juhudi. Tegemeo letu haliko katika juhudi zetu wala akili yetu, bali kwa Mungu, kwa neema yake. Maana ukitegemea juhudi na akili yako, ukifanikiwa hauna sababu ya kumshukuru Mungu, hauna sababu ya kumtukuza Mungu. Lakini kama unamtegemea Mungu, hautataja juhudi zako, hautataja akili zako, utaitaja neema ya Bwana. Katika ufalme wa Mungu tunafanikishwa kwa baraka na neema. Katika ufalme wa Mungu tunafanikishwa kwa baraka na neema. Nilikwambia baraka ni uweza wa rohoni unaokufanya ufanikiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu, kitu cha kwanza alimbariki, ndipo akamwagiza awe na matunda, akasema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Baraka ilipoondoka ndipo mahangaiko yalipoanza. Kwa hiyo tunategemea baraka za Bwana, lakini upande mwingine wanategemea juhudi zao. Kwani unapotangaziwa baraka na kupokea baraka, do you expect scientific empowerment au spiritual favor? Kama unapotaka baraka, unamshukuru Mungu na unahitaji baraka, unahitaji usaidizi wa kisayansi au unahitaji uweza wa rohoni? Kwa katika ufalme wa Mungu tunategemea baraka. Nimalize kwa kusema hii tofauti ziko nyingi. Tofauti nyingine muhimu sana, kuna sheria. Hakuna ufalme usio na sheria, hakuna utawala usio na sheria, hata wasipoziandika kama Waingereza zipo. Anasema wana katiba isiyoandikwa, lakini ipo. Hata sheria ya ufalme wa Mungu ni sheria ya Roho wa uzima. Sheria katika ufalme wa giza ni sheria ya dhambi na mauti. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu kuna sheria ya uzima katika Roho Mtakatifu. Kwenye ufalme wa giza kuna sheria ya dhambi na mauti. Ndio maana watu wako tayari wafanye dhambi ili wafanikiwe kimaisha, na mwisho wake ni mauti. Lakini katika sisi tunaomwamini Yesu, hatuko tayari kufanya dhambi hata kama tutapata hasara. Maana kwetu baraka ni muhimu kuliko faida. Haleluya. Tunaamini kufanikiwa katika haki kwa namna ambayo kibinadamu haiwezekani. Na katika ufalme wa Mungu kuna sheria ya kutoa na kupokea. Katika sheria ya ufalme wa giza, nipe nikupe, kununua na kuuza, ndiyo tegemeo. Lakini katika ufalme wa Mungu ni tofauti, kwamba unapokuwa na uhitaji, najua, sikiliza mpendwa, Nitoe mfano wa watu ambao wanadaiwa shilingi milioni 1, alafu kila mmoja amepata milioni 1, alafu mchungaji akatangaza kuna mkutano wa Injili, au tuseme wamepata 500,000. Watu wawili wanadaiwa milioni 1 kila mmoja, na kila mmoja amepata 500,000. Hawajui namna ya kupata pesa nyingine ili waweze kulipa deni. Na katika utakatifu dawa ya deni ni kulipa. Mmoja aliposikia mkutano wa Injili akasema nitatoa 100,000 ili watu waokoke, ufalme wa Mungu uendelee. Alafu nitalipa 400,000 nikimwamini Mungu katika 600,000 zilizobaki. Anapotoa 100,000 anapunguza utegemezi wa pesa alionayo kulipa madeni yake, ila anahitaji neema ya Bwana impe wazo la Mungu na namna ya kufanya afanikiwe. Lakini kwanza ufalme wa Mungu usonge mbele. Huyu mwingine anasema hata Mungu anajua ninadaiwa, kwa hiyo anatoa yote, anaenda kulipa deni lake. Kibinadamu ana akili, lakini kiroho ana ufahamu. Bara anafikiri anaweza tu akafurukuta akafanikiwa kulipa deni. Huyu mwingine anasema pamoja na juhudi zangu ninamtegemea Mungu aliye hai. Ndio maana ukimtegemea Mungu na kumwomba akusaidie kwenye chochote, mara nyingi atakudai kile kidogo ambacho kina dalili ya kukusaidia. Atakwambia mwanangu, niletee. Anachotafuta ni nini? Sio kukutaabisha. Anachotafuta ni kuhamisha moyo wako kwenye vile ulivyo navyo kama tegemezi na kuweka moyo wako kwa Bwana ili akusaidie. Neema inatuwezesha kufanya nini? Neema inatuwezesha kutangaza habari za ufalme wa Mungu, kutekeleza wajibu wa ufalme wa Mungu, mambo ambayo Mungu anatupa kuyatenda, mahali ambapo Mungu anataka tufike. Hatuwezi kufika kwa akili za kibinadamu. Hatumepewa kutenda matendo ambayo hayafanyiki kibinadamu. Wewe fikiria sasa, tuna agizo la kuombea watu wapone, kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tunasema kansa ondoka, inaondoka. Haiwezekani kibinadamu kwamba huu ni mkono kama mkono wa mwanadamu mwingine, nawekaje juu ya mtu alafu anapona? Hiyo sio sayansi. Sasa kama anapona, maana yake siwezi kibinadamu kama mimi, ila kwa imani na neema watu wanapona. Wewe fikiria, ameagiza, amesema fufueni wafu. Sasa ukitaka kuwa mtii, huwezi kufanya kwa akili yako. Sasa wengi kwa sababu wanategemea akili hawawezi matendo ya neema. Anasema mkiwa na riziki za kila namna ili mpate kuzidi katika matendo mema. Sikiliza mpendwa, unatakiwa kutumia akili, uwe wakili wa akili, lakini usitegemee akili. Ndio ugomvi ulioko hapo. Amesema mwenyewe katika kitabu cha Mithali, sio mawazo yangu wala mtazamo wangu, ni mawazo ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyesema ikawa. Amesema mwenyewe.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, kajiepushe na uovu. Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 7. Mithali 3 mstari wa 5 hadi wa 7. Jambo lingine ambalo natamani tujifunze katika ufalme wa Mungu, sisi tu makuhani na wafalme. Ufunuo 1 mstari wa 6. Ufunuo 1 mstari wa 6. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Anasema ametununua, ametufanya kuwa ufalme, kuwa utawala wa Mungu, kuwa makuhani mbele za Mungu. Kila Mkristo anaweza kutumika kama kuhani na mfalme, lakini kuna huduma za kikuhani na huduma za kifalme. Tunaposema ukuhani, tunazungumza habari ya huduma tano: mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji, watu waliotengwa. Na katika utaratibu wetu wa Kilutheri tuna watumishi wa madhabahuni na watumishi wasio wa madhabahuni, kama ambavyo kwenye vyuo kuna teaching staff na non-teaching staff, lakini wote wanafanya kazi kuhakikisha ya kwamba elimu inatolewa. Alafu tunaamini katika utumishi wa watu wote na special ministry ambao ni uchungaji. Kwa kila mtu ni mtumishi. Anapobatizwa anasema nitamtumikia Mungu, najitoa kwako nikutumikie. Kila mfalme Daudi anamhitaji Nathan, na kila Farao anamhitaji Yusufu. Wakishirikiana Mungu anatukuzwa. Haleluya. Ala, somo tulilopewa, nimekwambia nimegawanya sehemu ya kwanza ya ufalme, nimeeleza, nimemaliza. Sehemu ya pili ni mstari wa 2 na wa 3, Luka sura ya 8. Ushirika kati ya makuhani na wafalme. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na wagonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herode, na Suzana na wengine waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Katika mtazamo huu wa utumishi, Bwana Yesu Kristo alitangaza ufalme wa Mungu, alifanya huduma ya kikuhani. Na katika huduma hiyo kuna kina mama waliguswa. Mariamu Magdalena na wenzake waliguswa na hiyo injili ya ufalme. Injili ya ufalme tofauti na injili zingine, ni injili ambayo inaendana na udhihirisho wa huo ufalme unaoelezwa, na ndio tuliopewa kuhubiri. Sasa sio kila mtu anaweza au anapenda kuihubiri kwa sababu ina gharama. Kama utafundisha tu na kuhubiri, hakuna anayekuuliza swali na hakuna chochote unachokitazamia, basi utahubiri tu kisomi, tena kwa kutunza muda vizuri, na ukimaliza unasema amen, unaondoka, umefanya ibada. Hakuna anayepona, hakuna anayefunguliwa, hakuna anayepata amani, hakuna. Watu wanaondoka kama walivyo. Tena wanaondoka wamekasirika, maana umezidisha kidogo muda wa ibada. Lakini kama unahubiri injili ya ufalme, unatamani kuona udhihirisho, unatamani kuona watu wakiponywa, unatamani kuona watu wakifunguliwa. Haitoshi tu kusema, kidhihirike unachokisema. Ukisema Yesu anaponya, wawepo wagonjwa wanaopona. Otherwise yatakuwa maneno matupu, hata kama ni ya kweli. Sababu ni kweli Yesu anaponya, lakini usemi kwa imani. Mungu atusaidie sana. Sasa hao kina mama walioguswa, wao wakufanya huduma ya kikuhani. Hauoni wakihubiri injili moja kwa moja, lakini walihubiri pamoja na Yesu. Wale wanafunzi walikuwa makuhani, Biblia inasema, na wale tenashara walikuwa pamoja naye. Lakini hawa wanawake walioguswa na ufalme kwa namna gani?
Waliponywa magonjwa, walitolewa mapepo, waliponywa magonjwa. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo hawakuwa na mapepo, lakini Yesu aliwaponya, aliwatoa mapepo, wakarejeshwa katika hali njema ya amani na furaha. Hawa kina mama walimhudumia Yesu kwa mali zao. Maana yake walikuwa wafanyabiashara au walikuwa watu wenye kazi walizokuwa wanafanya. Walipoguswa na ufalme, walitumika kwa mali zao ili kumsaidia kuhani mkuu Bwana Yesu kutekeleza agizo la ufalme. Kwa Mungu anataka akusaidie ili injili isonge mbele. Warumi, okay. Mathayo 6:31 hadi 33. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Anasema usitaabike, sio kwamba usiwe na mipango, ila anasema tafuta kwanza ufalme. Anaposema msisumbuke mle nini mnywe nini, kwa maana hayo mataifa wanayatafuta, na Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnayahitaji. Kama anajua kwamba unayahitaji, maana yake ni mambo muhimu. Baba hawezi akajua unahitaji kitu ambacho sio muhimu, japokuwa ni kitu muhimu. Anaposema bali utafuteni kwanza ufalme wake, maana yake anasema sumbuka, ule nini, unywe nini, uvae nini, baada ya kutafuta ufalme. Ngoja nikupe tafsiri rahisi ya mistari. Anasema sumbuka, ule nini, unywe nini, uvae nini, baada ya kutafuta ufalme. Anasema bali utafuteni kwanza. Lile neno utafuteni kwanza amaanishi uwe mvivu, amaanishi usihangaike, amaanishi usitafute shilingi. Bali utafuteni kwanza. Kwa hiyo baada ya kutafuta ufalme ndipo sasa uhangaike. Maana yake mahangaiko yako yawe na connection na ufalme wa Mungu. Tunapotoa zaka, maana yake tunasema kadiri tunavyopata faida, injili isonge mbele. Kadiri tunavyofanikiwa, ufalme wa Mungu usonge mbele. Nyumbani kwa Bwana kuwe na utoshelevu. Tunaweka kipaumbele katika ufalme wa Mungu. Ndio maana yake. Maana kama zaka ni 1/10 ya faida, maana yake hautoi zaka ili ubarikiwe, unatoa zaka ukiwa umebarikiwa. Na katika kutoa kwako Mungu anakubariki zaidi. Tutafute kwanza ufalme. Biblia inasema Warumi 14:17, kwa maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa anaposema usisumbuke ule nini unywe nini, tafuta kwanza ufalme na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kama anakuzidishia, maana yake ni mambo muhimu, tena anajua kwamba unayahitaji. Alafu anaposema tafuta kwanza ufalme, hayo mengine mtazidishiwa. Anaposema mengine mtazidishiwa, sio mambo ya mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu amesema hayo mataifa wanayasumbukia. Mataifa hawasumbukii mambo ya mbinguni. Kama atakuzidishia mambo ambayo mataifa wanasumbukia, basi ni mambo ya duniani. Huu mstari ni sheria ya kufanikisha kiagano ukiwa hapa duniani. Japo ukiitekeleza pia utaenda mbinguni. Sababu wengine wakisoma mstari wana mawazo tu ya kwenda mbinguni. Ni swala la ufalme kuja hapa duniani kabla ya kwenda mbinguni. Hicho kitu kanisa linapaswa kuelewa kwamba wewe ni mfalme popote ulipo. Ufunuo 5 mstari wa 9 hadi wa 10. Nao wanawimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani wa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Anaposema wanamiliki juu ya nchi, anazungumza habari ya Yerusalemu mpya, anazungumza habari ya ulimwengu wa ufalme ujao, lakini pia anazungumza habari ya maisha ya sasa, kwamba tumepewa kumiliki na kutawala. Lengo La kumiliki na kutawala. Kwa nini Mungu akufanikishe? Kwa nini neema ya Mungu inatuwezesha? Inatuwezesha kufanikiwa katika maeneo yote ili tumtukuze Mungu, ili kazi ya injili ya ufalme iendelee. Tumeitwa kuwa wafalme katika maeneo yote tunayotumika. Yaani wewe ni mchungaji katika biashara yako. Ezekieli, nimalize hapa, 36 34 hadi 36. Ezekieli 36 34 hadi 36. Nchi iliyokuwa ukiwa itakaliwa, japokuwa ilikuwa ukiwa mbele ya macho ya watu wote walioipita. Na watasema nchi hii, japokuwa ukiwa, imekuwa kama bustani ya Edeni, nayo miji iliyokuwa mahame na ukiwa na magofu sasa inaona maboma, inakaliwa na watu. Ndipo mataifa waliobaki karibu yenu na pande zote watajua ya kuwa mimi Bwana nimejenga mahali palipoharibika, nami nimepanda mbegu katika nchi iliyokuwa ukiwa. Mimi Bwana nimesema hayo, tena nitayatenda. Anasema amesema atayatenda. Yapi? Kwamba nchi iliyokuwa ukiwa mbele ya macho ya watu imekuwa na bustani, imekuwa na makao. Mahali palipokuwa magofu pamekaliwa na watu. Tumeitwa kutengeneza mambo yaliyoharibika, kutengeneza uchumi ulioharibika, kutengeneza jamii iliyoharibika, kuleta tumaini palipo na kukata tamaa, nuru palipo na giza. Sisi ni vyombo vya mabadiliko, kinyume na ufalme wa giza ambao kazi yake ni kuleta giza, huzuni, mateso na utumwa. Na ndio maana Mungu anataka atufanikishe. Sasa ukisema mafanikio, lazima wachungaji wa siku hizi wanahubiri injili ya mafanikio. Wewe unataka injili ya umaskini? Swala, kwa nini ufanikiwe? Kwa ajili ya ufalme. Sasa unaona tunahitaji milioni 400. Kama hatuna hela tunatoa wapi? Yaani nikutie moyo kwa maskini alafu nakuomba milioni 400. Si nitakuwa sifikiri vizuri? Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Mungu anataka ufanikiwe, uzidi kuwa na riziki katika kila eneo. Acha kutafsiri maandiko vibaya. Utaniambia mchungaji, mkumbuke Lazaro na tajiri. Kama maisha ya Lazaro ya kuwa maskini yalikuwa mapenzi ya Mungu, kwa nini tajiri aadhibiwe baada ya kufa? Nikufundishe, soma maandiko taratibu, kwamba kama yalikuwa mapenzi ya Mungu Lazaro aishi maisha ya umaskini, kwa nini tajiri aliadhibiwa na Mungu wakati alikuwa anatekeleza mapenzi yake ili Lazaro aishi maisha ya umaskini? Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako la uzima. Asante kwa namna ambavyo umesema nasi. Lithibitishe neno lako kwa dalili za Roho na za nguvu, ukatende kazi asizoweza kutenda mtu yoyote, ukaudhihirishe ufalme katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako mwenyewe. Kwa jina hilo tumeomba tukiamini, amen.